Sura ya 3 ni hadithi ambayo tunajua sana, kwa hivyo nitasoma maandiko nikirukaruka. Hii ni hadithi ile ya Shadrach, Meshach na Abednego. Ni story ambayo tunaijua sana, so nataka nisome mstari wa kwanza hadi wa tatu, halafu niruke 16 ili tuweze kuendelea sababu ya time. King Nebuchadnezzar, Daniel chapter 3 and verse number 1. King Nebuchadnezzar made an image of God 60 cubits high and 6 cubits wide, and he set it upon the plain of Dura in the province of Babylon. He then summoned the satraps, the prefects, the governors, advisors, treasurers, judges, magistrates, and all other provincial officials to come to the dedication of the image he had set up. So the satraps, prefects, governors, advisors, treasurers, judges, magistrates, and all the provincial officials assembled for the dedication of the image that King Nebuchadnezzar and he set up, and they stood before it. Verse 4 says, and the herald roundly proclaimed the nations and peoples of every language, this is what you are commanded to do. As soon as you hear the sound of the horn, the flute, the zither, the lyre, the harp, the pipe, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of God that King Nebuchadnezzar has set up. Whoever does not fall down and worship will immediately be thrown into the blazing fire. Verse number 16, the Bible says, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into this blazing fire, then God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. Verse 18 ya muhimu sana inasema, but even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. Nebuchadnezzar was furious with the Shadrach, Meshach, Abednego, and his attitude toward them changed. He ordered the furnace heated 7 times hotter than usual, and commanded some of the strongest soldiers in his army to tie Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. So these men, wearing their robes, trousers, turbans, and other clothes, were bound and thrown into the blazing furnace. Then the king command was so urgent and the furnace so hot that the flames of fire killed the soldiers who took up Shadrach, Meshach, Abednego. And these three men, firmly tied, fell into the blazing furnace. Then King Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, weren't there three men that we tied up and threw into the fire? They replied, certainly, Your Majesty. He said, look, I see four men walking around the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like the son of the gods. Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, Shadrach, Meshach, Abednego, servants of the Most High God, come out, come here. So Shadrach, Meshach, and Abednego came out of the fire, and the satraps, prefects, and governors, and the royal advisors crowded around them. They saw that the fire had not harmed their bodies, nor was their hair of their hands singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of the fire on them. Verse 30. Then the king promoted Shadrach, Meshach, Abednego in the province of Babylon. Hallelujah. Kwa sababu ya kuabudu Mungu, Shadrach, Meshach, Abednego waliitwa na mfalme mara mbili. I will show you this morning ya kwamba the two summons, au vile ambavyo kusamoniwa na mfalme mara mbili kulikuwa tofauti. But I want us to look at the power of worship. We need to worship God. Ibada ama kuabudu Mungu is a command. Kuabudu Mungu is not a request. God is the King of kings and the Lord of lords. We need to understand ya kwamba Mungu, God is a spirit. Aliambia yule mwanamke Msamaria ya kwamba God is a spirit and those who worship him lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Ni vyema kuelewa, msikilizaji wangu, ya kwamba spirits don't operate on earth without a body. Mungu aliumba mbingu ikiwa ni makao yake, na maandiko inasema ya kwamba akatengeneza dunia na akaipea wanadamu.
God cannot operate on earth without a body. Spirits don't operate on earth without bodies. Ziwe ni roho chafu ama ni roho wa Mungu, zote lazima spirit zitumie miili ili kwamba ziweze kufanya kazi hapa duniani. It is good for us to know ya kwamba what we do, kile ambacho tunachokifanya ndicho kina attract the presence of spirits in our lives, in our churches, in our country. Matendo yetu, jinsi ambavyo tunavyoishi, mambo tunayoyatenda ndio ina attract spirits katika maisha yetu. Ndio maana taifa likimwabudu Mungu, ama wewe as an individual, if you be a worshiper of God, you attract the presence of God in you and you carry the presence of God in the inside of you. Nataka uelewe ya kwamba it is the way you live, it is your worship, it is your praise, it is your life that attracting God to your life. Spirits are attracted to men. Roho huvutiwa. Watu hata wale wanaoenda kwa wachawi lazima wavutie roho za uchawi ili kwamba ziweze kufanya kazi katika maisha yao. Wanaenda kule, tunaona kwa sinema, wengine hatujai kuwa kwa wachawi, lakini tunaona vile wanafanya na tunasikia na wale waliowahi kwenda. Saa ingine wataenda huko, kuna ndarama zitachezwa kwa sababu kuna roho. Spirits are attracted to men. Nyimbo ambazo zinaimbwa za kipepo zina attract mapepo yaweze kudominate maeneo yale. Nataka tuelewe wapendwa, ya kwamba mara nyingi tunaenda kwa Mungu badala ya kuattract presence ya Mungu by worship, by praise, tunaanza kwa kumwambia mahitaji yetu. Mara nyingi tunasema mambo ambayo hasikii, maana in the first place he is not there, he is not at work. Spirits are attracted by worship. Spirits are attracted to the life of people. Maisha unayoyaishi ndiyo inavutia uwepo wa Mungu na kumaintain katika maisha yako. Mungu anaweza kuja kwa maisha yako na Mungu anaweza kuondoka. Alikuja kwa maisha ya Samson kwa nguvu sana, lakini maisha ambayo Samson aliishi ilifanya siku moja Mungu akamuondokea. Samson akafikiria ya kwamba atainuka tu vile amezoea, kumbe nguvu zimemuondokea. Nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba worship attracts the presence of God in your life. Ndio maana hata asubuhi ya leo tunapoenda kanisani, mara nyingi nakaa kanisani, moyo wangu, na naambia washirika, moyo wangu unaumia ninapoona watu wanaingia kanisani. Mtu yuko kanisani kule nyuma anakaa starehe, alikuja, yani uliacha shughuli zako, unaacha nyumba yako, unaenda kanisani, wengine unatembea kilometers uweze kufika kanisani. Ukifika pale unakaa starehe kule nyuma, wengine hata wanatoa simu, unaanza kumbrowse na kuongea na watu, kuchat na watu. Let me tell you, God is attracted to you by your worship, not your pastor, not your apostle, not your anything. It is you to attract the presence of God in your life. It is you to maintain the presence of God in your life. Wakati ambapo unamwabudu Mungu, unavutia uwepo wake kwa maisha yako. Ndio maana wanaambia watu, hata unapoingia kwa nyumba yako, you must be very careful. Unaweza kutoka kanisani, lakini ukifika kwa nyumba, zile nyimbo unaanza kusikiliza, zile picha unaanza kuangalia kwa simu. Kuna watu wameokoka leo, lakini hawana uwepo wa Mungu, kwa sababu asubuhi unapoamka, badala hata ya kusema thank you Jesus, kwanza kabisa ni kufungulia simu uangalie ile post ulituma jana, ni watu wangapi wameilike. Yani ukitoka kwa kitanda hivi ukifungua macho ni simu, WhatsApp, Facebook, kuona wangapi wamelike post yangu ya jana. Why? Because ya kwamba kile ambacho unafanya sana, wengine tumekuwa watu wa kuabudu simu, tumeabudu TV, tumeabudu whatever you do first in your Whatever takes preeminence in your life, that is your God. Nataka niseme na msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba tunastahili kwenda mahali mwimbaji alisema, "I want to go to the heart of worship." Mungu anakuwa approached by your lifestyle of worship. Upenda kuambia watu ya kwamba worship sio tu kuimba wimbo, ibada ni maisha, ibada ni lifestyle. Hawezi kuishi maisha machafu kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, halafu leo unaenda kuongoza sifa, unaenda kuinua mikono, unasema, "I'm going to worship the Lord." No, worship is a lifestyle. Hii ni uamuzi wa roho. Shadrach, Meshach, Abednego, wao ni mateka, wamechukuliwa mateka wakapelekwa Babylon. Walipofika kule, siku moja Danieli akatafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza, chapter 2 ya Danieli, ya kwamba ametafsiri ndoto ya mfalme na akamwambia King Nebukadneza juu ya ile kitu aliona mwanadamu aliye na kichwa ya dhahabu na kuendelea mpaka miguu. Akamwambia, hii kichwa ya dhahabu, Nebukadneza, ni wewe. Nebukadneza aliposikia ni kichwa ya dhahabu, akatengeneza sanamu ya dhahabu, akasema, bas, this is the altar, this is the altar of worship. Kila mmoja aungane na miungu yangu kupitia kwa sanamu hii. Listen to me, kila mahali kuna kuabudu kuna madhabahu, kila mahali kuna ibada kuna madhabahu. Madhabahu sio ile tu iliyojengwa kanisani na mbao, madhabahu sio ile tu iliyoinuliwa, ile sehemu iliyoinuliwa kanisani. Kwa nyumba yako kuna madhabahu, kwa maisha yako kuna madhabahu, mahali pote unaenda kuna madhabahu. Nataka uelewe ya kwamba Mungu ukutana na watu kwa madhabahu. God meets people on the altar of sacrifice. Mungu ukutana na wanadamu kwa madhabahu ya dhabihu. Every worshiper must be accompanied by a sacrifice. Ndio maana hata watu wanapoenda kwa wachawi kuabudu miungu iwasaidie, lazima watoe dhabihu. Na ukiangalia hey, jinsi watu walivyojitolea kuabudu miungu ya sanamu, kuabudu wachawi na waganga, kuabudu manabii wa uongo, jinsi watu walivyojitolea kuabudu vitu ambavyo vina macho haioni. Lakini watu wanapoenda kanisani, ibada ilienda wapi? Ibada kanisani ilienda wapi? Leo tulichagua watu watano tukawaweka pale juu kwa madhabahu, tukasema hao ndio praise and worship. Listen to me, those are not praise and worship, they are called praise and worship leaders. Kazi yao ni kuongoza. Wewe kazi yako ukiwa mahali pale, you are also a worshipper. Hauendi kanisani watu wa worship on your behalf. You are not going to church that the people worship on your behalf. You are not coming to Redeemed Gospel Church Nanyuki today that I worship on your behalf. No, I'm going to worship my God. Come and worship your God. Come and worship your God. Ama kuna kitu shetani anapigana nacho leo ni ibada. Kama kuna wageni wanakuja kanisani, matangazo inakuwa namna gani? Tuimbe nyimbo mbili, tuabudu dakika 5, kwa sababu leo kuna waheshimiwa wanakuja, tunahitaji kuwapatia nafasi. What is being killed is the presence of God. What is being destroyed is the presence of God. Watu wengine hata neno likihubiriwa namna gani, kama mchanga wa roho yako haujatengenezwa, lile neno haliwezi pata mahali pa kulanda, lile neno haliwezi pata mahali pa kutua, kwa sababu bado moyo ni mgumu. Kuna watu ambao saa hii unakaa nyumbani, hata nikimaliza kuhubiri hauna haraka, kwa sababu unangojea praise waimbe, unangojea worship wamalize. Wewe uende pale kwa mchungaji umwambie, pastor, leo nilikuja kuombewa. Let me tell you, nobody can attract the presence of God in your life except you. Nobody can bring God to you except you. Hawa wanaume wamechukuliwa mateka, wamepelekwa Babylon, wamekaa kule. Nebukadneza ameinua sanamu akasema, everybody must come to this altar. Kila mmoja lazima anyenyekee kwa madhabahu haya ya miungu yangu. Kuna watu leo wameishi wiki yote kunyenyekea kwa madhabahu ya ukoo zao, kunyenyekea kwa Madhabahu ya tradition zao. Wakati hii mambo inaguzwa, watu wanasema hapana, mchungaji usiingilie hii. Ninasema ya kwamba kuna mtu ambaye ukiitwa kwa madhabahu ya kwenu, hiyo unakimbia. Kwa madhabahu ya kwenu unabeba mbuzi, kwa madhabahu ya kwenu unabeba pesa, kwa sababu leo kuna family gathering, kuna dhabihu tutatoa, tutazungumza na mababu. Watu hawana shinda na hiyo, lakini tunapoingia kanisani iko namna gani? Tunangojea pastor atuombee. Listen to me, I am looking forward to a day mahali ambapo watu wote waingiao kanisani, they came to worship God. Haungojei upende kuambia watu, hauhitaji wimbo ndiposa uabudu Mungu, hauhitaji watu wa kuongoze uabudu Mungu. Enter into the presence of God, sing your own songs, praise God in your own way, worship God in your own way. God loves and is welcome by your worship. Mungu ataingia maishani mwako, not because you cried too much, but because of your worship. Daudi anasema, I will enter his gates with thanksgiving, I will enter his court with praise. Lazima tujue jinsi ambavyo tutamkaribia Mungu. Psalm 67 verse 5 inasema, let all nations praise you God, and then the earth shall yield our produce. I will praise my God, I will worship my God. Sikia msikilizaji wangu, wanaume hawa wako Babylon, wako katika nchi ya umateka, yet they have defined na wakasema ya kwamba sisi Mungu tunayemjua ni Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, huyu ndiye tutakaye abudu. Kuna watu leo hauendi kanisani eti juu kuna mambo ulingojea kwa Mungu haikutendeka. Nisikie, Paulo na Silas hawakuimbia Mungu wakati milango ya gereza ilifunguka, walimuimbia Mungu milango ikiwa imefungwa. Oh, haleluya! Nisikie, Daudi hakuimbia Mungu wakati alifanyika kuwa mfalme, hata akifukuzwa na Sauli. Zaburi nyingi tunazoziimba leo na tunaimba tukiwa tumefurahi, zaburi nyingi ambazo tunaimba leo ziliandikiwa kwenye kichaka, ziliandikiwa Daudi akiwa a refugee, akiwa anatoroka, mara ako kwa Wafilisti, mara ako kwa pango la Adullam, mara amejificha anatafutwa. Huko ndio aliandikia zaburi. Wewe unaziimba juu umekula umeshiba. Wewe unaimba hizi zaburi, Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Leo tunaziimba because we are free. Wakati Daudi alikuwa anasema the Lord is my shepherd, hakuwa ametoka kwa nyumba asubuhi, alikuwa kichakani, alikuwa in the wilderness, but he could still afford to say the Lord is my shepherd, I shall not want. Alikuwa anasema namna gani? Hata katika jangwa hii, the Lord is still my shepherd. Hata katika moto ninayopitia, the Lord is still my shepherd. Hata katika shinda ninayopitia, the Lord is still my shepherd. Natafuta watu siku ya leo, watu ambao wakiwa kwa moto watasema the Lord is still my shepherd, I shall not want. Hatutaimbia Mungu baada ya milango kufunguka, tutamwimbia Jehova milango ikiwa bado imefungwa. Hatutamwimbia Mungu wakati ambapo tumepata breakthrough. Hata kabla ya breakthrough bado tutamsifu Jehova in the mighty name of the Lord. Nataka nikuambia msikilizaji, ukitaka hiyo milango ifunguke, inuka uanze kumsifu Jehova, inuka uanze kumwabudu Bwana. Daudi akiwa kichakani, he could still praise the Lord. He could still worship the Lord. Shadrach, Meshach, Abednego wako jangwani, wako Babylon, wako katika nchi ya utumwa, but they still know that God is able to help them. Why do we worship? Ni kwa sababu every spirit of a man is in need, inahitaji nguvu zingine za kiroho ambazo zinapita uwezo wa mwanadamu. Let me tell you, everybody is a worshiper. Either unaabudu Mungu ama unaabudu shetani ama unaabudu wanadamu ama unaabudu vitu. Everybody is a worshiper. Listen to me. Every spirit of a man is seeking for something or somebody to worship. Ndio maana mtu anasema, "Pastor, mimi sina sanamu, mimi sinanga sanamu." Lakini asubuhi ya leo, badala uamke uende ukaabudu Mungu, unaamka uende ukafungue biashara. That is your God. Everybody is a worshiper.
Kuna mtu asubuhi ya leo, wakati ulikuwa kijana, ulikuwa unaabudu, unaamkia kanisani, unaenda unalia, unaabudu Jehova. Tangu oe kuliendaje? Leo ni siku ya kwenda out, leo ni siku ya kupelekana nje. Whoever has taken the place of God in your life, that is your God, that has become your idol. Ndio maana Mungu alifika mahali akaambia Jeremiah, watu hawa hata usiwaombee tena, kwa sababu wamebadilisha utukufu wangu na kuipeana kwa miungu mingine. I challenge you today, letting God take your number one in your life. Wacha mke wako, mume wako, watoto wako, majirani zako, marafiki zako na maadui zako wajue ya kwamba you are a worshiper of God. Shadrach, Meshach, Abednego wanaitwa na mfalme mara ya kwanza, wanaulizwa ati mmesema hamtaabudu Mungu wangu, mmesema hamtaabudu miungu ambayo nimeinua. Let me tell you, Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa na sababu nyingi za kuinamia ile sanamu, walikuwa nazo nyingi sana. Wangelisema Mungu, angalia, wangelijiambia ndani yao, si tunainama tu, sisi hatuabudu, ni kuinama tu, tutainama. This day kanisani itakuwa nafunza juu ya Farao na Musa. Anaambia Musa, si musiende mbali, hakuna haja ya kwenda mbali, kaeni hapa, abunduni mkiwa hapa, because that is what the devil wants people to do, ya kwamba worship, lakini usiwe fanatic, usiwe mtu, usiwe a fanatic, usiwe kichaa, usionyeshe. After all, angalia, umeenda kanisani ukiwa smart, umejipaka powder, umejipaka perfume, umejipaka mafuta mazuri. Usiimbe usweat, usiimbe sana, usiruke sana, sura itaharibika. This is the trickery of the devil. Let me tell you, Shadrach, Meshach, Abednego, they were given that opportunity. Hatuwaulizi mambo mengi, tunawauliza tu muiname mara moja hivi. Hatuwaulizi mambo mengi. Ni watu wangapi siku ya leo wanainama wakisema hatuinami sana, hata nikikosa ibada ni moja tu, hata nisipoenda kanisa ni siku mbili tu sijaenda, and they justify themselves. Listen to me, Shadrach, Meshach, Abednego walipewa nafasi, wakaambiwa hatujasema muishi kuinama, tunasema tu muiname. Wakasema hatuinami, hatuinami hata kama ni mara moja. We are not bowing down to your gods. Hata kama ni dhambi ya dakika moja sitendi, hata kama ni dhambi ya sekonde 5 sitendi. Dhambi ni dhambi, I'm not bowing down. Barau mene leo wananisikia siku ya leo na ulisema hii ni kitu kidogo, hii hata ni kidogo tu, hii kauongo ni kidogo tu, hii hata sifanyi sana, ninaongea tu ili nijitoe mahali niko. Listen to me, Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa na sababu zote za kuinamia ile sanamu. Remember, hawako nchi yao. Kumbuka hawa watu ni mateka. Kumbuka hawa watu ni watu ambao wamechukua as slaves. Wangesema ni sawa. Na kutananga na watu wananiambia, pastor, haki Mungu mimi anisamee. Mimi hata nikifanya hivyo nilifanya nikisema Mungu anisamee. Yani ulifanya ukisema Mungu akusamee. You did it in your right conscience. Watu hawa walikuwa na hiyo opportunity ya kusema wacha tu tuiname, halafu Mungu atusamee. Mungu atatusamee tu. Mungu ataona yale tunayoyapitia. Mungu ataona ile moto tunayopitia, hatatusamee tu, wacha tuiname, Mungu atatusamee. Ni mambo mangapi umetenda wewe unayenisikia ukisema Mungu atanisamee? Listen, number 3, watu hao walikuwa na excuse pia ya kupeana. Kumbuka hawa watu wameajiriwa na mfalme. They are working in the state house. They are working in the king's palace. Hawa ni advisors wa mfalme. Walikuwa na sababu ya kusema, it is good to obey the authority. It is good to obey those who rule over you. Sasa Mungu utaelewa ya kwamba sisi ni mamlaka tunayotii. Wacha tuinamie hii sanamu kwa sababu ni mamlaka tunatii. Mamlaka yoyote isemayo na inenayo kinyume na mapenzi ya Mungu, God takes our first priority in the name of Jesus Christ. Watu hawa wangesema, huyu mfalme ana nguvu sana, sasa nitafanya namna gani?
Utanga watu wanakuja, "Pastor, mimi nilifanya hii na hii na hii. Sasa pastor, ningefanya nini? Sasa pastor, ningefanya nini? Sasa mimi ningefanya nini?" Kumbuka Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa na hiyo opportunity ya kuuliza, sasa tungefanya nini hata nyinyi? Angalia, tuko katika nchi ya umateka, we are only three, ni sisi watatu tumebaki tumesimama. Sasa tungefanya nini? Elijah alifika mahali hapa ya kuambia Mungu, angalia, mimi nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia Elijah, hapana, haujabaki peke yako, kuna manabii wangu wengine 7,000, 7,000. Wakati wewe kijana unasema hivi ndio vijana wote wanafanya, nisikie, kuna vijana wengine wa Jehova waliosimama na kusema hii hatutafanya. Wakati mzee unasema hii inafanywa na kila mwanaume siku hizi, nisikie nikuambie, kuna wanaume wengi waliobaki wamesimama. Mama sikiliza, wakati unasema hapana, leo hata hakuna mama anasimama, leo hakuna mama aliye na ushuhuda, wote tunafanya haya. Sikia, Mungu ako na mabaki yake yaliyobaki ambayo haijainamia bahari. Mungu ako na mabaki yake yaliyosalia. Mungu ako na mbegu yake iliyobaki ambao hawajainamia miungu kama yako. Wamesema tutaabudu Mungu wa mbinguni peke yake. Hawa watu wangesema, angalia sasa, tusipoinama tukufe. Tusipoinamia sanamu hii halafu tuuawe, nani atabaki akihubiri Babylon? Na sisi ndio tunasimamia Mungu huku, si tuiname alafu tutainuka tena tuanze kuambia watu matendo makuu ya Mungu. Wangelisema hivyo, waseme sasa tukijiruhusu tukufe, tukijiruhusu tukufe, sasa nani atabaki akihubiri? Nani atabaki huku? Nani atabaki akihubiri? Si ndio mama tunasema tusipofanya hii halafu hawa watu waondoke kanisani, sasa tutabaki na nani? Wacha tu compromise ndio hawa wakae, wacha tu compromise ndio hawa wakae. After all ndio financiers wa kanisa, wao ndio hutuletea pesa. After all, wacha tusizungumze sana, tukiongea sana wataondoka. Sasa wakiondoka, nani atabaki akitupea pesa ya mjengo? Nani atabaki akileta pesa kanisani? Nani atabaki akiimba? Nani atabaki akiabudu? Tunajua kabisa kuna mtu yamesimama mbele za watu na ni mkora. Tunasema hapana, sasa akiondoka hapa kutakuwa namna gani? Shadrach, Meshach, Abednego wakasema hata tukikufa tukufe, tunajua Mungu atajitetea. Nisikie nikuambie, Mungu ako na uwezo wa kujitetea. Walikuwa na sababu ya saba ya kupeana, ya kusema after all it doesn't hurt anybody. Si leo kuna watu wengi hata unanisikia walevi wanakunywa pombe wakuuliza, "Pastor, mimi nakunywanga lakini sipigani kwangu. Mimi nakunywanga lakini mimi siulizangi mtu, si mimi naenda kwangu tu ninalala. Si mimi naenda tu ninalala. Si mimi siulizangi mtu, mimi sipigangi kelele." They could have that reason waseme after all kuinama kwetu it doesn't hurt anybody. The question is, does it hurt God? It doesn't hurt man, but does it hurt God? Watu hawa wakasema, Nebukadneza, tusikie vizuri kuhusu kuabudu Mungu wetu na kuabudu miungu yako. Tusibishane, tusiulizane maswali hapa, tusibishane kwa sababu tunajua mahali nguvu zetu zinatoka. Kila roho ya mwanadamu lazima iunganike with another spirit somewhere, a superpower spirit to empower man to operate on earth. Listen to me, the physical world is operated from the spiritual. The physical world is operated from the spiritual. Na usipokuwa na nguvu kutoka ulimwengu wa rohoni, hauwezi kuwa mshindi katika maisha tunayoishi. Hivyo basi, lazima kuwe kuna roho umeunganika nayo ili ikusaidie kusurvive katika maisha haya. You must be connected to a certain spirit. You must have a relationship with the spiritual realms. Na hii inaingilia katika ibada. Ibada ndiyo hutuunganisha with the spiritual realms. Ibada ndiyo hutuunganisha with the powers of the spirit. Ibada, kuabudu kwetu. Ndio maana Ibrahimu was so successful, kwa sababu kila mahali Ibrahimu alienda, alienda akipanda madhabahu. Lutu hakupanda madhabahu hata moja. Soma Biblia.
Hakuna mahali Lutu alipanda madhabahu, lakini Ibrahimu kila mahali alienda, alienda akipanda madhabahu, akitoa dhabihu, kwa sababu madhabahu hutiwa nguvu na dhabihu. Madhabahu hutiwa nguvu na dhabihu zinazotolewa kwenye ile madhabahu. Madhabahu hutiwa nguvu na dhabihu ambayo zinatolewa kwenye yale madhabahu. Altars are strengthened by sacrifice. God meets man on the altar of sacrifice. What sacrifice have you offered today to God? What sacrifice have you offered to your God? Shadrach, Meshach, Abednego wanasema we are ready to offer our bodies. Wakaambia Nebukadneza, sikia mfalme, twataka utuelewe vizuri. Even if our God does not save us. Wanamwambia Nebukadneza, ukituweka kwa hii moto, Mungu atatutoa na atatuokoa kwa mikono yako, lakini hatubishani na wewe hata Mungu asipotuokoa. Niliona mahali kitabu moja nikasoma, mtu wa theolojia akiwa amejaribu kutwist hilo neno, akasema ya kwamba hawakuwa wanasema Mungu asipowatoa, walikuwa wanasema, sijui alikuwa anasema mambo gani, but I want you to read your Bible very well. Walisema ya kwamba mfalme, hata Mungu asipotuokoa, we are prepared to die than to worship your gods. We are prepared to die than to worship your God. Afadhali tukufe. It is better for us to be dead than to worship an idol. How many believers today can say that? It is better for me to die than to worship an idol. It is better for me to die than to miss God. It is better for me to die kuliko kuwa na mali yote na pesa zote alafu nimkose Mungu wangu. How many people today can do that? Ni wasichana wangapi leo wana compromise imani yao kwa sababu wameona Prado, wameona gari, imani inashuka. They compromise their faith. Tunasikia wamevunja nyumba za watu. How many people today wanako kanisani wanaweza kusema, sikia, kama nitalala njaa it is well, kama nitakosa rent it is well, kama watoto wangu watafukuzwa shule I don't care, but I will not compromise my faith kwa sababu ya vitu za dunia. Wakamwambia Nebukadneza, sikia, hata Mungu asipotuokoa, hata akiamua ya kwamba hatuokoi, sisi tuko tayari kufa, lakini miungu yako hatuinamii. We can die if God wants us to die. Watu wa zamani waliimba nyimbo ambazo wanapenda. I am a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die. Let me die fighting for God. Let me die fighting for faith. Let me die standing up for my Jesus. Shadrach, Meshach, Abednego wanamwambia mfalme, hata tukikufa, Mungu akiamua hatuokoi, hata kuwe ni nini nitapoteza, hata kama ni biashara napoteza, let it go. Wakamwambia Mungu atatuokoa, na kama hatuokoi ni hiari yake. Uhusiano wetu na Mungu haukuwa juu ya kututoanga kwa moto. Uhusiano wangu na Mungu, wanamwambia mfalme, wakati tuliweka agano na Mungu, niliambia watu kanisani Sunday, we need to be servants of God by covenant. Watu wengi leo wako kanisani but without any covenant with God. Ndio sababu kitu kidogo kikitokea umemwacha Mungu, kitu kidogo kikitokea umeachana na wokovu. Why? You have no covenant. Wanamwambia Shadrach, Meshach, Abednego, we are going with God by covenant. Ni agano tuliwekana na yeye. Wakati tuliweka agano na Mungu, hatukusema na Mungu ya kwamba kama kutakuwa na moto agano tutavunja. Hawakusema ya kwamba ama kutakuwa na moto hatutaendelea na wewe Mungu. Wanamwambia Nebukadneza, hii ni agano tuko nao na Mungu wa Israeli, ya kwamba hata tukiingia kwa moto he remains to be God. Ni watu wangapi leo unasema nimevunjika moyo, hata nilitolewa unabii biashara yangu itakuwa nzuri na bado haijakuwa nzuri. Wakati mlianzana na Mungu, mlianzana kwa sababu ya biashara.
Mlianzana na Mungu kwa sababu ya mzee. Hey, unajua mimi naona kama nachelewa. Hey, sijaoa, sijaolewa, wacha nikatafute. Ni vizuri hata kujisaidia, hata Mungu husaidia wanaojisaidia. Ikaandikwa wapi, my brother? Ikaandikwa wapi kwa Biblia? Maandiko inasema trust in God with all your heart. Trust him alone. Trust him alone. Ayubu vitu zake zote zinapotea, anainua anasema, I know my Redeemer liveth and one day shall stand upon the earth. Ni watu wangapi leo wataingia kwa moto wakiwa wanamsifu Mungu? Ni watu wangapi leo wataingia jela wakiwa wanamsifu Mungu? Ni watu wangapi leo watasema this is the God we are going to serve? We will not bow down to your gods, O Nebuchadnezzar. Biblia inasema walichukuliwa wakafungwa, wakarushwa kwa moto, tanuru la moto limewakishwa mara saba. Wanaingia wakisema our covenant with God si ya kututoa kwa moto. Hata akiamua hatutoi kwa moto, he remains to be God. Oh, niliambiwa nikikuja kanisani within 2 years nitakuwa nimepata breakthrough, nitakuwa nimeolewa, nitakuwa nimepata pesa. Covenant yako ni dhaifu sana. Kama agano lako na Mungu limewekwa juu ya pesa, limewekwa juu ya biashara, limewekwa juu ya mwanadamu anaitwa mwanaume ama anaitwa mwanamke, that is a very weak covenant. Very weak covenant. The covenant we have with our God is a covenant of life and death. That David anasema, as long as I breathe. Hakusema as long as I breathe in my bedroom. Hakusema as long as I breathe in my sitting room. Hakusema as long as I breathe nikiwa nimekula vizuri. Alisema as long as I breathe, niwe niko kichakani, niwe niko kwa moto. As long as I breathe, I will worship God. As long as I breathe, I will praise my God. As long as I breathe, bora niko na uhai nitamsifu Bwana. You need to get to those levels. Umwambie Bwana, hata wakati unaenda kufa, unasikia hii ugonjwa kama itakuwa, unamwambia Bwana, then death does not praise you. Let me remain alive because as long as I live, I will praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba waliporushwa kwa moto walianguka ndani ya moto. God was still watching. Wakaingia kwa moto and then heavens came down. Listen to me. Kama utaingia kwa moto kwa sababu ya Jehova, huyu Mungu ninayetumikia, huyu Mungu ninayemjua, huyu Mungu ambaye nimeona na macho, hawezi ingia kwa moto kwa sababu ya jina lake akose kukutoa. Hawezi ingia kwa moto wa wanadamu ama wa mashetani kwa sababu ya kusimamia Jehova, Mungu akose kukupigania. The second sermon, Biblia inasema kuitwa kwao tena na mfalme ni kwa sababu mfalme aliona hawachomeki. Aliwaita mara ya kwanza kuwapatia last warning, aliwaita mara ya pili kuwapatia promotion. I declare today in the name of Jesus, yeyote aliye ndani ya moto kwa sababu umemsimamia Jehova, your promotion is coming in the name of Jesus. Kuna mambo umekataa, ndiposa unapitia mambo unayoyapitia. Kuna mambo umekataa kufanya, ati ndio unapitia moto unaopitia. I come to say to you, prepare for your promotion. This God whom I serve, prepare for your promotion. This God whom I worship, your promotion, my brother, your promotion, my sister. If you are going through hell kwa sababu umemsimamia Jehova, kwa sababu umesimamia Mungu, I guarantee you, this God whom I serve is not a man that he should lie. This God whom I serve is not a son of man that he should change his mind. Your promotion is coming. Mfalme akawaambia, njooni hapa, it's time for your promotion. Watu, Biblia inasema kilichochomeka kwa moto ni kamba zilizowafunga. Nguo zao hazikuchomeka, vilemba zao hazikuchomeka, nguo zao hakuna kitu, hata harufu ya moshi hawakuwa nayo. Kile kilichomeka ni mikanda, ni the ropes zile walikuwa wamefungwa nazo, hizo ndio zilichomeka na moto. Natangaza kwa jina la Yesu, zile kamba walikufunga nazo wakikuweka kwa moto, hizo peke yake ndizo zinachomeka. Ile kamba walikufunga nazo wakikuingiza kwa hiyo moto, ile uchawi walikuwekea, ile maneno mabaya walikurushia.
Hayo ndiyo yanachomeka. Natangaza kwa jina la Yesu, this is the season of your promotion. Wewe unayepitia mambo mazito, umekataa kumkana Yesu, umekataa kuinamia sanamu, umekataa kutenda dhambi, umekataa kucompromise kwa sababu wao makabozia. Nasikia mtumishi wa Mungu, umekataa kucompromise, na kuna watu wameondoka kanisani kwa sababu umekataa kucompromise. I tell you, my brother, I have been there. Ninajua how it feels to lose some people in the church, but I say I will not compromise the word of God. My brother, my sister, when I stood my ground na nikasema I'm not compromising for money, I'm not compromising for fame, I'm not compromising for anything, God came. I declare to you, refuse to compromise, my brother. God is coming. We are serving a living God who promotes people. Simama na Mungu, worship God in that fire. Hata ulikuwa umesema leo siendi kanisani juu mambo ile napitia ni mazito. Rise up and go. Worship God in the fire. Bow down your hand wherever you are. Let me pray for you as I close because our time is over. Worship God in that fire, my sister. Usikubali kufinyiliwa hapo na shetani. Worship God right in that fire. Rise up in that fire. Na umwambie devil, I don't care what you have done in my life. I'm going to church this morning. Naenda kanisani leo. Uliye umeredi, uliyejikaza. I don't care where you are. Haijalishi kumaitwa jina gani. Wherever you are this morning, rise up and praise the Lord. Usikubali shetani akufinyilie na mambo aliyokufanyia. Rise up this morning and say, I'm going to praise, to worship my God. Father, in Jesus' name, naombea msikilizaji wangu asubuhi ya leo, wanaopita kwenye moto, na waombea wapokee nguvu ya kuinuka na kukuabudu, wapokee nguvu ya kusema I will praise God right in this fire, I will praise God in this prison, na milango itawafungukia leo katika jina la Yesu. Unayemwabudu Mungu katikati ya moto, natangaza hiyo milango ifunguke sasa hivi in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Wewe ambaye haujaokoka, toka katika hiyo gereza kwa kusema Bwana Yesu, nisamee dhambi zangu, nitoe katika gereza ya dhambi na nitakusifu milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen. Shalom. Worship God in that fire. Don't allow the devil to oppress you. Don't allow the devil to intimidate you. Rise up and praise the Lord in Jesus' name.